La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Dominika ya sita ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza inatoka katika kitabu cha Walawi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili na ile aya 44 hadi 46. Somo la pili inatoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya 31 hadi 33 na ile sura ya 11 aya ya kwanza. Na somo la Injili natoka katika Injili ya Marko sura ya kwanza hadi 40 hadi 45. Tusikilize Injili. Mtu mwenye ukoma akaja kwa Yesu akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyoosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kuitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, katika Dominika hii ya sita ya mwaka B wa Kanisa, tunaalikwa basi kuweza kuvunja matabaka ambayo tunayaweka, miongoni mwetu sisi binadamu, ya kushindwa kusaidiana, ya kushindwa kusikilizana. Na tunapoweza kuvunja matabaka na kuweza kusikilizana na kusaidiana, basi tunaweza kuponyana mioyo yetu, tunaweza kuponyana roho zetu, na tunaweza kumkaribia Kristo kwa ukaribu zaidi. Tumesikia katika somo la kwanza juu ya habari ya wakoma, namna wakoma walivyokuwa wana sheria ambazo walikuwa nazo kulingana na tamaduni za Kiyahudi. Mtu mwenye ukoma anatakiwa akae kwa namna gani? Kwanza kabisa lazima tujue kwamba katika tamaduni ya Kiyahudi kwamba ugonjwa wa ukoma haukuwa ndio ugonjwa pekee ambao mtu alitakiwa atengwe. Hapana, bali mtu yoyote mwenye tatizo si la ukoma peke yake, hata matatizo mengine ya ngozi, ugonjwa wote wa ngozi ambao mwanadamu anaweza kuupata. Hivyo basi katika sheria ya Kiyahudi mtu huyu alitakiwa atengwe, akae mbali kabisa na jamii yake, akae mbali kabisa na watu wake. Tunaposoma katika kitabu hiki cha Walawi kuanzia hiyo sura ya kwanza kuendelea, leo tumepata kwa ufupi tu nini kinachoendelea katika swala zima la ugonjwa wa ukoma. Lakini ukisoma sura nzima hiyo ya 13 inatuelezea kwa kina namna gani watu wenye matatizo ya ngozi katika jamii ya Kiyahudi walikuwa wakinyanyapaliwa, wakiwa wakitengwa na jamii zao, wakitengwa na familia zao. Mtu yeyote ambaye alikuwa na ukoma ama tatizo la ngozi ambayo nimelielezea hapa, alitakiwa hata anapopita barabarani watu watambue kwamba anapita, kuwe kuna kiashirio kwamba anapita, watu waweze kukaa mbali, asiweze kugusana nao, asiweze kuongea nao, kwa sababu aliamini kwa kufanya hivyo manake kunapokaribia watu, manake pengine angeweza kuambukiza ugonjwa huu kwa wakati huo.
Kitu kingine ambacho tunakiona ambacho watu mtu mwenye ukoma ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya katika jamii ya Kiyahudi, kwamba mtu mwenye ukoma alikuwa anaonekana ni mdhambi, amemkosea Mungu sana, na hivyo maana yake kwa ugonjwa huu ilikuwa ni ishara wazi kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anamwadhibu huyo mhusika ili kumkumbusha kwamba anatakiwa aishi katika hali ya uchaji wa Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye ukoma alionekana kwamba ni mdhambi, hastahili. Kwa maana yake kupata ugonjwa ishara kwamba umekosea Mwenyezi Mungu, na hivyo unatakiwa utengwe na jamii, ukae sehemu ya peke yako. Na kama nilivyosema kwamba kwa mwanzo kwamba unapopata ugonjwa tu, maana yake ni ishara kwamba inabidi utoke hata kwenye familia yako, ukae mbali na ndugu zako wa damu, ukae mbali kabisa na jamii yako, wote wanakutenga mpaka siku utakapotakasika. Mtu mwenye ukoma pia alitakiwa atambulishwe na kuhani. Kuhani, unapopata tatizo la ngozi ama tatizo hili la ukoma, ni kuhani pekee ndiye anayeweza kutangaza kwa watu kwamba mtu huyu ana shida hii, mtu huyu ni mkoma. Anautangazia umma, anawatangazia watu kwamba ni mkoma. Kwa hiyo kutoka hapo watu wanakutenga, watu wanakaa mbali na wewe, na hakuishia katika ugonjwa tu, hata mavazi yako inabidi uvae mavazi si ya heshima, mavazi pengine yaliyochanika, na nywele zako zionekane kwamba kweli wewe ni mgonjwa. Walikuwa katika hali ya depression, hali ya stress, kwa kuwa hakuna msaada wowote waliokuwa wanaupata kutoka kwa jamii, kutoka kwa ndugu wala nini. Na hiyo ndiyo hali ya wakoma waliokuwa nayo wakati huo, kipindi hicho. Na hali hiyo iliwapelekea watu wengi pengine, mimi ninachoamini ni kwamba watu wengi waliweza kufa kwa sababu ya hali hiyo waliokuwa nayo, kwamba ni mgonjwa lakini kwamba haupati msaada wowote kutoka kwa mtu yoyote ambaye unategemea kabisa kwamba angeweza kukusaidia, angekuwa mtu wako wa karibu kukusaidia. Na kwa kuwa umetengwa, unaenda unakaa eneo la hekalu, kwa kuwa ni mdhambi. Kwa maana yake inabidi unapokaa kule hekaluni, unapotengwa, maana yake unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, unasali, unatubu mpaka pale utakapopona. Na hivyo basi wajibu wa kuhani, kuhani ndiyo alikuwa anatoa kauli ya kwanza kwamba huyo mtu ni mgonjwa, inabidi atengwe. Na baada ya hapo unawekwa sehemu, unakuwa isolated kwa muda wa siku 7. Huku kuhani baada ya siku 7 wanaangalia, wanakuja kuangalia progress, kama kuna ishara yoyote ya kupona, kama umetakasika kabisa, na hivyo basi unaruhusiwa tena kurudi katika jamii. Na ni nani anayekuruhusu kurudi katika jamii? Bado ni kuhani. Kwa hiyo watu hawa wote wenye ukoma ndiyo namna walivyokuwa wanaishi kulingana na mazingira yao ya wakati huo. Tujiulize mimi na wewe, hivi tungekuwa katika jamii zetu za sasa hivi, tungekuwa tunaishi kama wao walivyokuwa wanaishi hivyo, tungejichukuliaje sisi wenyewe kwamba unaumwa? Tuchukulie mfano corona ambayo imepita miaka michache iliyopita. Watu tulilazimishwa kukaa ndani, watu tulilazimishwa kujifungia, lakini ule upweke ambao tulikuwa tunaupata hasa unapokuwa mwenyewe sasa ndio ufikirie kwamba wewe ndio mkoma, unapata upweke wa mtindo huo, watu wanakutenga, unakuwa mbali na watu kwa muda wa siku 14 ili uweze kupona corona. Ama wakati unaumwa corona, unaambiwa kwamba ni kwa sababu ya dhambi zako ndio maana zimekufanya mpaka upate ugonjwa kama huu. Binafsi ungechukuliaje? Kwa kweli naamini kwamba wengi tungeumia, tungesikitika sana kwamba jamii imetutenga kwa sababu ugonjwa niliopata ni kwa sababu ya dhambi. Hali kadhalika hata hao wakoma pia walikuwa wanaumia, wanapata depression, wanapata stress kwa sababu ya ugonjwa wao ambao ulipelekea hata kutengwa na jamii zinazowazunguka. Ndugu zangu katika Kristo, Pia mazingira hayo hayo ambayo tunayaona wakati wa Israeli, ndiyo Kristo anakuja anakutana nayo. Ndiyo huyu mkoma mwingine anayekuja kukutana na Kristo anakutana naye. Kuna uwezekano mkubwa pengine sheria zilikuwa zimeongezeka, zimekuwa kali zaidi kwa wakoma, na hivyo mkoma bado anabaki ndani, hatakiwi kuchangamana na watu na mtu yoyote. Lakini mazungumzo kati ya mkoma na Yesu yanaonyesha vitu vingi. Mkoma yuko katika maumivu, maumivu ya ugonjwa, maumivu ya kutengwa, maumivu ya kuonekana yeye ni mdhambi, mchafu. Yote hayo yanamuumiza. Hakuna mtu wa karibu anayeweza kumsikiliza. Hakuna mtu aliyeko karibu wa kusikiliza kilichopo ndani ya moyo wake aweze kukitoa. Sasa anakuja anakutana na Yesu, na neno analomwambia, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Kwa nini amwambie Bwana kama ukitaka waweza kunitakasa? Kwa sababu Yesu ndio kilikuwa kimbilio lake la mwisho. Hakuna mtu mwingine wa kumkimbilia, kwa sababu jamii imemtenga, hata ndugu zake wa karibu wamemtenga. Sasa tegemeo la mwisho ni huyu. Akitaka kumsikiliza sawa, asipotaka kumsikiliza nayo maanake ni kupoteza matumaini moja kwa moja. Kumbuka ya kwamba tayari ameshavunja sheria, sheria ya kukaa ndani mpaka kutakasika kwake. Yesu yuko mtaani, anazunguka kwa watu, yuko katikati ya watu, lakini mkoma huyu anamfuata Yesu, anamwambia ukitaka waweza kunitakasa. Tunasikia Yesu anamhurumia, anamtakasa, anamshika mkono, anamtakasa, anarudisha uhai upya katika maisha yake, anamponya. Ile kupata mtu wa kumsikiliza, ile kupata mtu wa kumlilia, ile kupata mtu wa kumpelekea shida zake, furaha inaongezeka. Anatamani kukimbia na kwenda kuutangazia ulimwengu kutakasika kwake, lakini Kristo anamuonya, anamwambia subiri, kwamba kumbuka, usimwambie mtu yoyote, kuna sheria kwamba nenda kwanza kajionyeshe kwa makuhani juu ya kutakasika kwako na utoe sadaka. Baada ya kutoa sadaka ndio urudi kwenda kwa watu, kujiunga na watu. Kwa nini Kristo anamwambia hivyo? Kwanza, Kristo hakutaka kuvunja sheria yoyote. Tukumbuke ya kwamba Kristo alisema wazi kwamba hakuja ulimwenguni kuvunja torati wala sheria za manabii, bali alikuja kuzikamilisha. Na namna gani ya kuzikamilisha? Leo tunaona mfano wa kwanza, kitabu hiki katika vile vitabu vitano vya Torati. Yesu hakutaka kuvunja sheria. Sheria ilikuwa ni kwamba mkoma anapotakasika anatakiwa aende akajionyeshe kwa makuhani, kuhani athibitishe kwamba kweli ametakasika. Na anapotakasika kule, ama kuhani anapomtangaza kuhusu kutakasika kwake, maanake inabidi auambie ulimwengu ama iambie jamii yake kwamba wanaweza wakampokea upya huyu ndugu ambaye alikuwa ni mkoma, sasa amerudi. Na hiyo ndio ilikuwa ndio sheria. Hiyo unaipata katika kitabu cha Walawi kuanzia sura ya 14. Ndio inaelezea ni namna gani mtu anapotakasika anatakiwa arudi katika jamii yake. Na sio kutakasika tu ama kutangazwa na kuhani tu, bali alitakiwa atoe zawadi. Kuna utaratibu ambao ulikuwa umewekwa kwa mtu yeyote anayekuwa ametakasika kwenye ukoma wake, anatakiwa atoe zawadi kwa Mwenyezi Mungu, ishara ya shukrani kwa Mungu katika kutakasika kwake. Na hiyo ndio ilikuwa sheria ambayo ilikuwa imeweka katika Israeli, na Yesu hakutaka kuvunja, na ndio maana alimwambia kabla hujaingia mtaani kuambia watu juu ya kutakasika kwako, basi fanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Uingie hekaluni, uambie makuhani kwamba umetakasika, utoe kile ambacho kimeahidiwa ama kimeandikwa na Musa juu ya kutakasika kwako, na ndio rudi utangazie ulimwengu juu ya kutakasika kwako. Na hiyo ndiyo sheria ambayo tunaiona Kristo anamwambia huyu mtu ambaye alikuwa na ukoma. Furaha yake alishindwa kuizuia, lakini mwisho wa siku aliamua tu kwenda, kwa sababu alipata mtu aliyeweza kumsikiliza, mtu aliyeweza kuondoa machungu, mtu ambaye aliweza kuondoa hofu au maumivu aliyokuwa nayo. Si maumivu tu ya ugonjwa, bali maumivu ya kutengwa na jamii yake. Ndugu zangu katika Kristo, tunajifunza nini basi kutoka katika masomo yetu mawili? Jambo la kwanza ambalo tunaweza kujifunza siku ya leo kwamba tunatakiwa tuweze kuwasikiliza shida za wenzetu. Tunao watu wengi wanaoteseka, tunao watu wengi wanaumia, tunao watu wengi wako wagonjwa. Si kwa sababu ni wagonjwa tu pengine na maradhi ya kawaida, bali wamebeba vitu vingi katika mioyo yao, wamebeba machukizo mengi, wamebeba roho za watu wengi katika mioyo yao, wanakosa sehemu ya kutoa hii mizigo ya katika maisha yao. Tunao watu ambao wamefungwa pengine magerezani, ni kwa sababu hawakupata mtu wa kuweza kuwasikiliza, pengine ni kwa sababu ya ugumu wa maisha yake. Wale watu mwisho wa siku wameishia kufungwa gerezani, ni kwa sababu tu yule ambaye ni mhalifu alikuwa na hela, ameweza kuhonga na yeye hakuwa na chochote, hakuwa na mtu wa kumsikiliza. Mwisho wa siku ameishia kwenda gerezani na familia yake inateseka. Na pengine mimi na wewe tumesababisha mtu huyu kuingia katika mateso kama hayo. Tunao watu ambao ndoa zao zimeharibika, zinavunjika kila kukicha, ni kwa sababu tu tunasikiliza upande mmoja. Maumivu ni makali, kwamba wa kwangu yuko sahihi zaidi, bila kusikiliza upande wa pili. Na mwisho wa siku ndoa zinaharibika, ndoa zinavunjika kwa sababu tu tunakosa kusikiliza pande mbili. Watu wanabaki na maumivu katika mioyo yao, watu wanabaki na chuki katika mioyo yao. Tunacho kitu kingine pia, watu wako wengi tu ambao wametoa maisha yao kwa kujiua, kwa kunywa sumu, kwa kujinyonga, kwa kugongwa pengine na magari, pengine kufa na stress na depression. Ni kwa sababu walitengenezewa maneno na watu, walitengenezewa chuki na watu, wakatengwa na jamii zao. Mwisho wa siku anaona maisha yake hayana maana yoyote. Kila anapoenda anakataliwa, kila anapoenda watu wanamfungia milango, kila anapoenda kila mtu anatema mate, kila mtu anaona kwamba yeye si kitu, sio lolote, hawezi fanya kazi yoyote, hawezi omba chochote akasaidiwa, kwa sababu ameonekana ni mchafu. Hakuna mtu anaweza kumsikiliza, hakuna mtu anaweza kusikiliza kilio chake cha ndani aweze kusaidiwa. Na mwisho wa siku anaishia kufa kwa stress, anaishia kufa kwa depression, na mwisho wa siku anaona giza katika maisha yake, haoni mwanga wowote, anaona ni afadhali nife, na mwisho wa siku anaamua kujitundika na kufa. Ni watu tunao katika jamii zetu, ni watu ambao tunaishi nao, wengine tunawafahamu, walikuwa ni rafiki zetu wakubwa, lakini waliishia kufa kwa sababu hakuna mtu wa karibu wa kuweza kumsikiliza. Mfano wa wakoma wakati wa Israeli na hata wakati wa Yesu, kwamba walikosa mtu wa kumsikiliza, kuwasikiliza. Tayari ukishapata ugonjwa tu ushaonekana wewe ni mdhambi, wewe ni wa kutengwa, wewe ni wa kukaa mbali na sisi. Tayari neno limetokea tu hata katika jamii zetu, wewe hufai, wewe ni wa kutemewa mate. Ukishasogea kila mtu anakimbia, wakisikia sauti yako tu kila mtu anakimbia. Unakosa tumaini, unakosa pa kukimbilia kwa sababu tu maneno ya watu, chuki za watu katika maisha yetu. Tayari dunia imewatenga watu hawa, lakini anahitajika Kristo.
Kristo ambaye anaweza kusikiliza kilio chao, kilio cha mkoma huyu. Wewe unaweza ukachukua nafasi ya Kristo, unaweza ukawa chombo ya kumbeba Kristo na kumpeleka kwa watu hao ambao tayari dunia imewakataa, jamii imewakataa, lakini wewe ndio kubeba ujumbe na kumpelekea neno la tumaini. Watu wengi wanahitaji tu kusikilizwa, waweze kutoa sumu nyingi zilizoko ndani ya mioyo yao. Baada hapo inakuwa ni tiba nzuri, wanaweza kupona. Watatoa wapi sumu hizo? Sio kila mtu wa kumwambia. Wewe unaweza ukaweza kuhold hicho kizito ambacho kiko ndani ya mioyo yake. Unaweza ukabeba hiyo sumu kali ambayo iko ndani ya moyo wake, ambao pengine anajua siwezi kumwambia baba, siwezi kumwambia mama, siwezi kumwambia dadangu wala kaka, lakini nahitaji mtu mwingine ambaye anaweza akaingia ndani ya miguu yangu akaweza kunisikiliza, kwa sababu wote huko nje wameshanikataa. Sasa nahitaji mtu ili niweze kutoka. Mfano wa huyu mkoma, baada ya kuona amekataliwa wote, sasa nasema Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Hata mimi na wewe tunaweza tukapitia changamoto kama hiyo ya kukataliwa, ya kutengwa, lakini tunahitaji mtu mmoja ambaye tunaweza kutoa kila kilicho kibaya katika mioyo yetu na kumwambia kuweza kupata uponyaji. Na Kristo anatutumia sisi wenyewe ili kuweza kuponyana. Tuvunje haya matabaka ambayo tumeyaweka, na tunayaweka kwa sababu tumesikia watu wakisema juu yako, tumesikia wakiongea hivi juu yako. Je, kuna uhalisia wowote? Hapana. Hata kama ndio, lakini tunamsaidiaje mtu huyu aweze kutoka hapo? Ni jambo la mimi na wewe kuitafakari, kuvunja haya matabaka, kuvunja uhusiano mbaya ambao tuko nao kati ya sisi na sisi, tuweze kusikilizana, tuweze kuponya majeraha ya mioyo yetu, tuweze kumkaribisha Kristo katika maisha yetu. Na jambo la pili, tuna ukoma mwingine ambao unatusambaratisha sana, ukoma wa dhambi. Dhambi zetu saa nyingine zinaweza zikatufanya tukimbiwe na ndugu zetu na rafiki zetu na hata watu wa jamii yetu. Mfano dhambi ya ulevi. Wewe ni mlevi wa kupindukia, familia inakukimbia, mke anakukimbia kwa sababu ya hali yako ya ulevi. Unaachana na mume wako kwa sababu ya ulevi. Watoto wanakukimbia, baba haufai, kila siku unarudi unapigana na mama kwa sababu umekunywa, muda wote unalewa. Huo ni ukoma. Tuna ukoma mwingine, umbea uliokithiri. Huwezi kukaa na kitu, usipate kichwa cha habari tu cha jambo fulani, unasambaza, watu wanapigana na wewe ndio furaha yako. Mwisho wa siku akitambua wewe ndio chanzo, lazima watu wakukimbie, lazima kuweke mbali, kwa sababu wewe ni chanzo cha kuleta ugomvi. Huo ni ukoma. Unasifika pengine ya kuwa na nyumba ndogo, unasifika pengine ya kutembea pengine na waume za watu. Hizo ni sifa mbaya. Huo ni ukoma. Watu wanakukimbia, watu wanakutenga kwa sababu ya ukoma huo. Ukoma wa mtindo huo mara nyingi ni mgumu kuondoka, kwa sababu umejengeka ndani, unaona ni sehemu ya maisha yako. Unapoambiwa utolewe ama unapoambiwa ubadilike, pengine una resist, unakuwa mkali, hautaki kutoka katika ukoma huo. Tujitahidi sana, Tuondoe ukoma huo ili tuweze kuishi katika jamii, tuweze kukubalika tena katika jamii. Tusisahau maneno ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta aliyesema kwamba ulimwengu wa sasa haufi kwa magonjwa ya ukoma, haufi kwa ugonjwa wa TB ama corona ama ugonjwa wote ama kansa ama nini. Jamii nyingi inakufa kwa sababu ya hali ya kutopendwa na watu wetu wa karibu, kutengwa. Tunapotengwa maana yake tunakuwa mbali na ule upendo ambao Mungu anauleta katikati ya jamii zetu. Tukumbuke hilo siku zote, tuweze kuwasaidia watu ambao wana changamoto mbalimbali. Inaweza ikawa ni mimi, inaweza ikawa ni wewe kesho. Tusihukumu watu na kuona kwamba wao ni wachafu, wao hawawezi, wao hawafai. Unastahili kesho kizuri zaidi. Weka sikio lako, msikilize, mwache mtu aweze kuponya roho yake, lakini kupitia wewe, lakini isiyo sababu ya kumtangaza. Anahitaji uponyaji wa roho ili aweze kukubalika na jamii. Mfano wa mkoma, baada ya kuona hana tegemeo jingine lolote, anamwambia Kristo, ukiweza waweza kunitakasa. Na furaha anayoipata hapo, baada ya machungu yote, mateso yote, anasahau kabisa kwamba kuna sheria inatakiwa imfuate baada ya hapo. Furaha ya kusikilizwa. Nasi pia tusiwahukumu tu wa watu wengine kana kwamba wao ni wachafu sana. Tupate nafasi ya kuwasikiliza hata kama wanapokataliwa huko. Jitoe, sikiliza watu, watu watoe yaliyoko mioyoni mwao, na hiyo ndiyo tiba nzuri ya mioyo yetu. Tunaposikilizana, unapokubalika katika jamii, hiyo ni tiba njema sana kuliko kukaa mpweke mwenyewe. Hiyo haifai, hiyo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Na sisi wenyewe pia tujiangalie maisha yetu. Yawezekana tuna ukoma ambao unasababishia tukimbiwe na watu. Tujitahidi, tumuombe huyu Kristo, tumwambie huyu Kristo, ukitaka waweza kunitakasa, niondokane na ukoma huu ambao unanifanya watu wanikimbie, niondokane na ukoma huu ambao watu wananifanya ninenewe mabaya, si kwa kuonewa, ila ni kwa sababu ya lifestyle ya maisha yangu, ninapojiona ni mwema zaidi kuliko wengine, tabia zangu za ulevi, tabia zangu zingine ambazo hazistahili mbele ya Mwenyezi Mungu, umbea wangu pengine na matatizo mengine ambayo yananifanya nisiweze kukubalika na jamii na watu wanaonizunguka. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutuvusha salama, aweze kutusaidia tuweze kupendana, kuvunja matabaka ambayo yanatufanya tusiweze kusikilizana, tusiweze kusaidiana, ili tuweze kumwona Mwenyezi Mungu aweze kuponya mioyo yetu, aweze kuponya ukoma wetu, ili tuweze kufurahia maisha yetu, si hapa duniani tu, bali kuweza kufikia ule ukamilifu kule mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.